Ana miaka 6.
Umeelewa ili somo la leo? Umeelewa sasa somo la huyu mama? Ili somo lilikuwa linamhusu huyu mama leo. Ana mwanae yuko Dubai, ana miaka 6. Anaomba amtumie hela. Sasa leo maombi yetu yatasema mwanao anaitwa nani mama?
Mwanahamisi Musa.
Anaitwa tena mwanamke. Unajua mtoto wa kike sio kawaida. Kuacha kutuma hela kwa mama, lingekuwa la kiume nisingeshangaa. Lakini mtoto wa kike sio kawaida. Anaitwa Mwanahamisi nani?
Musa.
Hivi naomba kanisa leo tutaenda kumwombea huyu mama. Mwanahamisi Musa popote aliko, Mungu akaguse moyo wake, atume pesa kwa mama yake. Na huyu mama atakuja kushuhudia hapa. Yaani kumuona huyu Mungu wetu tunaenda kumuomba afanye hiki kitu, kwamba Mwanahamisi Musa huko aliko akaguse moyo wake, na atakavyoguswa ataleta hela. Mama unaitwa nani?
Khadija Saidi.
Adija?
Saidi.
Adija Saidi. Adija Saidi Mwanahamisi, sio? Mwana nani? Mwanahamisi Musa.
Nangu.
Ndio huyo ambaye hataki kuleta hela. Umeelewa? Mama ataenda kuleta hela. Tutaomba hapa, tutatuma maombi. Wao wanatumaga njiwa, sisi tunatuma nini? Maombi. Atakuletea hela mwanao. Haiwezekani mtu yuko Dubai, alafu mama yuko huko ana shida, mama kama huyu, alafu hela haziji. Anataka nani amlee? Kumbukeni kitu kimoja, watu wa Mungu. Watoto, njoo simama, geukia hivi dada. Huyu mama anaweza kawa na huyu mtoto, huyu mtoto, yule mtoto, yule mtoto. Hawa wote sawa. Huyu ni mama wa huyu peke yake. Lakini huyu ni mama wa huyu peke yake. Huyu ni mama wa yule peke yake. Huyu ni mama wa yule peke yake. Unapomtaka kumsaidia mama yako, msaidie mama yako kama vile uko peke yako kwake. Usiangalie wengine ukasema tuko wengi. Wewe yule ni mama yako. Msaidie katika nafasi yako. Wakati mnatoka pale piu, hamkutoka na hawa, kila mtu alitoka peke yake. Ulipotoka wewe ulitoka na ya kwako. Kama umetoka na ya kwako, mama yako msaidie wewe. Kaa hivi, mtazame mama peke yako bila kuwatazama hawa ndugu wengine. Ndivyo utakavyobarikiwa sana. Mwanahamisi Musa, tutaisemesha nafsi yake. Mama usijali. Na tutaomba. Geuka huku niombe. Leo una watoto wangapi? Una watoto wangapi? 7. Uko vizuri mama. Uko vizuri. Bwana Yesu, umesema unaitwa nani? Mwanaidi. Adija. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Adija. Ulimpa watoto ili awafurahie, wamfadhili wakati wa mahitaji yake. Ninakushukuru Mungu kwamba leo umemleta Adija kwa habari ya watoto wake, kwa habari ya uzao wake. Nasi tutakapokwenda kuomba Mungu, ukasikia maombi yetu. Malaika zako waende Dubai wakaguse moyo wa mtoto wake na watoto wake wengine wote. Bwana Yesu, ninaomba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Mama, nenda kakae, nitakuja kuomba tena na wewe. Na tutaomba mtoto atakuleta. Unaitwa nani mama? Naam? Mona Lisa. Una jina zuri sana. Sasa kifupi tunaitaga nani watu kama hawa? So Mona, Mona, Mona. Ana jina zuri sana huyu dada Mona Lisa. Mungu akubariki sana Mona Lisa. Nimefurahi kukuona, karibu sana ADM. Na umeelewa somo la leo. Utaenda kuitumia. Utaitumia, sio? Na Mungu akubariki sana. Sawa Mona. Mungu akufadhili sana. Geuka hivi niombe na wewe. Nitakuja kuomba tena na wewe baadaye. Sawa mama, eh? Najua una haja yako ndani ya moyo wako. Hiyo haja yako Bwana anaijua. Haleluya. Akakufadhili kwa kadiri ambavyo umemwamini yeye. Sawa eh? Asante Yesu kwa ajili ya Mona Lisa. Haya, tokeni mumwachie Mona Lisa leo. Mwacheni Mona Lisa leo. Unapotoa video yako, unasikia? Acha tabia kukata watu miguu. Onyesha kama ilivyo.
Mnaelewa maana yake? Nani amekuja na Mona Lisa? Waweza. Haya, achia hayo masomo haraka. Mwache Mona Lisa haraka. Asome, Bwana Yesu asome huyu. Bwana Yesu asome huyu. Haraka. Wote mnaoshindana naye. Hem, simama kwanza. Wewe ndio umekuja naye huyu. Ilikuwaje ukaja naye huyu? Ilikuwaje ukaja naye huyu?
Waga anakaa,
Kwa nini ukumwambia siku zote nyingine uje naye leo?
waga anakataa.
Ngoja anakataa.
Leo ndio
Leo muombea kaja. Sasa unaelewa maana ya hili somo eh? Huyu anakaa naye. Kwa hiyo Mungu amemwamsha huyu, amlete huyu kwa habari ya masomo. Yaani Mungu amemtumia huyu, kauamsha moyo wake kumwambia twende leo kanisani. Amekuwa akikataliwa lakini hakuchoka. Hakufanyeje? Hakuchoka. Na leo Mungu akagusa tena moyo wake. Anasema zungumza na Mona Lisa tena.
anasingizia hana nguo.
Hana nini?
Hana nguo pia, nikamwambia nakupa nguo twende.
Kwa hiyo umempa wewe. Eh? Hebu naomba mabinti wa hapa ndani mumpe huyu dada nguo. Umesikia? Mama Chloe. Eh? Hana au
Kwa anakataa. Mimi nikasema leo nitakupa nguo twende.
amesingizia nguo.
Nguo. Mimi nikasema nitakupa nguo.
Kwa hiyo umempa wewe. No, sikilizeni, kuna kitu hamjakielewa. Angekuwa na nguo za kwake angevaa za kwake. Au mimi nachoka kuelewa?
Yani yeye yani anavaga sana suruali. Ehe, nikamwambia basi
Kwa hiyo hii umempa wewe.
pia nakutafutia nguo.
No, basi mpeni, bado mpeni. Mpeni ambazo zitampa kuja wapi? Kanisani. Sababu makanisani kule tunawaambia hatutaki suruali. Sasa yeye kakariri huyu. Amefanyaje? Kwamba huko hatuvai nini? Naomba binti aliyevaa suruali hapa leo aje. Yupo? Njoo. Wamekaririshwa kwamba hatuvai suruali wapi? Alafu sasa cheki huyu aliyevaa suruali yani kinaeleweka yani. Hem, njoo hapa Samira. Sogea huku. Hebu angalia suruali imetulia haijatulia? Sasa huyu suruali zinakaaje humu ndani? Fujo tu. Wenye suruali zao wako hapa wametulia. Sasa huyu sikaja kanisani. Lakini huyu ana mentality fulani kwamba kule hatuvai nini? Suruali. Hata kama ina tight, hata kama huna mpododo unaiweka. Sio kweli. Nenda kakae nenda. Tena rudi kwa maringo kabisa Samira. Suruali zimetulia. Sasa angalia. Huu mkanda nao umempa wewe. Maana angalia umbo lake huyu na nguo hii. Hebu ninaomba kama mna nguo wasichana ambazo zina mfiti huyu, nzuri, usilete mbovu, mpe huyu dada ili awe anakuja kanisani. Sawa? Aya, Mona Lisa, mwache Mona Lisa haraka. Come out! Come out! Haraka, haraka. Aya, na hizo nguo zake rudisha. Eh? Unamwacha. Unamwacha. Aya, na wewe uliyebaki mwingine toka. Out! Kwa jina la Yesu. Out! Aya. Achia na masomo yake. Aya, mwachie Mona Lisa. Mwache Mona Lisa leo. Leo mtamwacha Mona Lisa. Beba vilago vyako. Bado mmoja. Aya, wewe uliyebaki toka na wewe. Malizikia na wewe uliyebaki. Haraka, come out. Come out. Wote mnaohusiana na shule yake, achia. Achia masomo yake. Achia rudi shule. Achia rudi shule. Mwacheni arudi shule. Mwachie Mona Lisa arudi shule. Thank you Lord. Haya.
Ukiona una rafiki nyumbani, usiache kuja naye kanisani. Njoo mwambie twende kanisani. Atakutana na nguvu za Mungu. Anasali wapi huyu? Anasali wapi? Eh? Anaendaga kwa Suguye. Sawa. Mona, unajisikiaje sasa hivi? Eh? Unajisikia vizuri? Eh? Ulikuwa unajua kama kuna roho inayokupinga eneo la shule? Unasoma la ngapi? Oh, ulikuwa unaingia chuo. Ulikuwa unaenda kusoma nini chuo?
Business.
Business Administration. Chuo gani? IFM. Ilikuwa uanze shule lini? Kwa nini hujaenda shule? Ongeza sauti mic, ongeza hii mic, ongeza sauti. Unasema
Mama kila nilikuwa nikimwambia anasema
ni ada inasumbua. Usubiri kidogo. Mpaka leo hii. Mamako yuko wapi? Unakaa naye? Unaweza ukaja naye hapa mamako.
ni ndio.
Unasaligi wapi?
Roman.
Roman. Lakini unaendaga kwa Suguye pia. Mungu akusaidie. Sawa eh? Wewe unatakiwa uende shule. Shetani amekuzuia usiende shule. Mwambie Mungu, niamshie watu ambao watanisaidia niende. Umeona, na huyu pia somo linafanyaje? Niamshie watu watakaoleta ada ya mimi kwenda shule. Gusa mioyo, umeelewa somo la leo? Gusa mioyo ya watu ambao watanipa ada niende shule. Na leo watakuachia kwa jina la Yesu. Haya, toka. Hata watu ambao Mungu amewaandaa hamtawazuia. Haraka, mwache Mona Lisa. Mwache Mona Lisa haraka, haraka. Come out. Come out. Come out. Come out. Haraka, achie shule yake. Achie shule ya Mona Lisa. Kwa nini mnamzuia asiende shule? Kwa nini unamzuia asiende shule? Eh? Amewakosea nini huyu? Amewakosea nini Mona Lisa? Eh? Toka, toka. Toka, mwache. Mnang'ang'ana na mtu mnamshika hivyo, ameshakaa hivyo, mlaze chini. Sasa hapa akiwa kama Lulu pale mtamweza? Au niwaletee Lulu mjaribu kumbeba beba hapa? Mkiwa na heavy duty kama ile pale mtaweza kweli? Haya, toka, toka, toka. Toka, mwache, mwache Mona Lisa. Acha masomo yake haraka. Acha hiyo ada. Acheni ada yake haraka. Acha hiyo ada kwa jina la Yesu. Acha ada yake. Acha ada yake. Acha. Acha hiyo ada. Ema. Angalia video iko wapi alafu unaona unafanya nini? Sasa mimi siangushi watu bwana. Maka ananiangalia kama vile naenda kuangusha watu. Njoo basi. Unaitwa nani? Anaendeleje huyu mtoto? Pumu. Baba yake yuko wapi? Mnakaa wote? Anaitwa nani?
Ethan.
Ethan. Wow. Kuna Ethan mwingine humu ndani eh? Eh? Ethan. Anaitwa Ethan eh? Oh yeah. Okay. Njoo usimame hapa mama. Umeelewa maana somo la leo eh? Uko vizuri na mkoba huo naona umeweka hela nyingi sana humu ndani. Huyu ni mtoto wako wa kwanza? Wangapi?
Tatu.
Watatu eh? Kuna mwingine alikuwa anaumwa pumu kama huyu. Yupi wangapi alikuwa?
Wa pili.
Wa pili aliumwa pumu. Na huyu naye unasema ana pumu.
Ndio.
Lini umegundua huyu ana pumu?
Wa sita.
Ndio amekwambia ana pumu. Na yule wa pili uligundua lini ana pumu?
Akiwa mdogo zaidi kuliko huyu.
Wakasema ana pumu. Na mpaka sasa hivi ana pumu.
Yeye amepona.
Na huyu
Huyu bado inamsumbua sana, inambana
mpaka anajikojolea. Ni kitu cha maombi lakini. Unamwamini Yesu. Unaamini kwamba atamponya huyu Ethan.
kabisa.
Unaitwa nani?
Loveness.
Loveness. Okay, simama hapa Loveness. Weka mkono wako tumboni. Shika hivi. Mwache tu hivyo hivyo Paulo. Mungu hajakupa watoto ili uteseke nao, amekupa ili uwafurahie. Sawa Loveness, eh? Hizi ni kazi tu za adui. Aya, mnaomtesa Loveness kupitia watoto wake, toa hivi mlivyoweka ndani ya mtoto. Toa haraka. Kila mlichoweka ndani ya huyu mtoto, toa. Kila mlichoweka ndani ya watoto wa Loveness, toa. Mwacheni Ethan. Mwache Ethan haraka. Mwache Ethan haraka. Wote mnaohusika na watoto wake, kwa jina la Yesu haraka, come out. Come out. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu, asthma sio fungu la Ethan. Asthma sio fungu la mtoto huyu. I rebuke the spirit of asthma in the name of Jesus Christ. Loveness hatalia tena kwa habari ya mtoto huyu. Bwana Yesu, Loveness asilie tena kwa habari ya Ethan. Asihuzunike tena kwa habari ya Ethan. I pray that this child be delivered in the name of Jesus Christ. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna kitu nitakwambia kuhusu huyu mtoto. Sawa eh?
Sawa.
Huyu ni mtoto wako ngapi?
Watatu.
Watatu eh?
Ndio.
Sawa. Don't worry. Mungu akubariki sana. Mona Lisa, simama hapa hapo usiondoke. Sawa eh? Naomba tusimame, naomba
Bwana Yesu pita, Bwana Yesu pita, ukaniinulie, ukaniinulie. Pita Yesu, wale wote wanaonizuia, wanaonizuia watu, wale wanaozuia, wote wa Roho Mtakatifu, wote wa Roho Mtakatifu, wale wote wanaozuia watu, wanaozuia moto, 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 wakatoke, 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 moto wa Roho Mtakatifu, wale wote wanaonizuia watu, wanaozuia baraka zangu, wanaozuia biashara yangu, wanaozuia mtaji wangu, wale wote wanaozuia uchumi wangu, wale wote wanaonizuia, wale wote wanaozuia, wale watu
Kila anayekuzuia ondoka, come out, come out, come out, come out, come out. Hao wanakupiga waondolewe kabisa. Hao wanakupiga waondolewe kabisa. Ita huo msaada, ita huo msaada, ita huo msaada, ita huo msaada, ita huo msaada.
wanaozuia, wanaozuia misaada katika jina la Yesu. Bwana Yesu naomba, Bwana Yesu naomba, ninaomba, ninaomba Roho Mtakatifu ukawatusaidie, ukatusaidie, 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 ukatusaidie. Wale wote waliozuia ada yangu, wale wote waliozuia uchumi, wale wote waliozuia wale wanaokuja kunifadhili kwa ajili ya shule yangu, ee Bwana Yesu, wale wote wakawachie, wakawachie, wakawachie huo moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu unapita. Moto wa Roho Mtakatifu unapita, moto wa Roho Mtakatifu unapita. Wale wote waliozuia ndoa yangu, wale wote waliozuia mume wako, waliozuia mke wako, Bwana Yesu anapita, anapita, anawaondoa, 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 anawaondoa. Unapokea leo, utapokea, unapokea baraka zako leo, utapokea. Wale wote waliokuzuia kwenye elimu yako, wale wote waliokuzuia kwenye biashara yako, wanaondoka. Moto, moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Wale wote walioshikilia, walioshikilia, walioshikilia baraka zako, walioshikilia watu wako, katika jina la Yesu.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukaniinulie watu wenye kuondoa wale wanaonipinga, wale wanaonizuia.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukaniinulie watu wenye kuwaondoa wale wanaonipinga, wale wanaonizuia.
Ninaomba ukaniinulie watu wakuu Wenye kuondoa na kuondoa kabisa wote Ninaomba Bwana uiguse mioyo.
Ninaomba ukaniinulie watu, watu Wenye kuwaondoa na kuondoa kabisa. Nipinga mimi. Ile watu ninaomba Bwana uiguse mioyo ya watu ambao watapambana watakaposikia taarifa yangu kwa jinsi ambavyo nimezuiliwa, nimepigwa, nimeporwa, nimenyang'anywa.
Kuna watu ambao watapambana watakaposikia taarifa yangu kwa jinsi ambavyo nimezuiliwa, nimepigwa, nimeporwa, nimenyang'anywa. Hao watu wakajaa hasira, hasira ya Roho Mtakatifu, na kwa hasira hiyo wakanitetee.
Hao watu wakajaa hasira, hasira ya Roho Mtakatifu, na hasira hiyo wakanitetee.
Gusa mioyo yao, gusa mioyo yao, amsha mioyo yao, mioyo ya waliolala, hao wenye kunisaidia, hao wenye kuniletea msaada.
Gusa mioyo yao, gusa mioyo yao, amsha mioyo yao, mioyo ya waliolala, hao wenye kunisaidia, hao wakuniletea msaada.
Kama mioyo yao imelala, iamshe Bwana, iamshe Bwana, amsha roho zao, amsha roho zao.
Kama mioyo yetu Baba, iamshe Baba, iamshe Bwana, amsha roho zao, amsha roho zao.
Bwana, nikapata msaada kwa wakati ambao nina uhitaji, nina uhitaji.
Ee Bwana, nikapate msaada kwa wakati ambao nina uhitaji, nina uhitaji.
Maana umesema nikuite siku ya taabu yangu, nao waliodhulumu.
Maana umesema nikuite siku ya taabu yangu, ukaniinulie watu, nikainulie watu watakaonisaidia kwenye yale wale walionidhulumu, walionidhulumu fedha zangu, walionidhulumu uchumi wangu, ukaniinulie watu watakaonisaidia, waliodhulumu nafasi yangu pale kazini, waliodhulumu nafasi yangu pale kazini.
Bwana aguse mioyo yao.
Ee Bwana Yesu kaniinulie, ee Bwana Yesu kaniinulie, ukaniinulie sasa, ukaniinulie sasa. Bwana Yesu niinulie, Bwana Yesu niinulie, uniinulie Yawe, uniinulie Yawe, uniinulie Jehova, uniinulie Yesu, uniinulie Yesu, ukaniinulie watu, ukaniinulie watu, niinulie Baba, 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 kwenye ile kesi yangu ukaniinulie watu, kwenye ile shamba yangu ukaniinulie watu, uniinulie watu watakaonisaidia pale kwenye biashara wamefukuzwa, sina kodi.
Mwambie niinulie watu. Wao wana fedha nyingi, mimi nina wewe Bwana.
Niinulie watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, niinulie watu, niinulie watu, niinulie watu, niinulie watu.
Wanashindana na wewe kwa sababu ya hela, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Wote wanaoshindana na wewe kwa sababu wana hela hawatakuweza kwa jina la Yesu, hawatakuweza kwa jina la Yesu.
Yesu niinulie, niinulie watu watakaosaidia kwenye ile biashara, waliochukua fedha zangu. Ee Bwana Yesu, ukaguse mioyo yao, ukaguse mioyo yao, wale wote waliochukua mtaji wangu, wale wote waliochukua haki yangu.
Waendee kwa jina la Bwana.
Ee Bwana Yesu, ukaniinulie, niinulie sasa, tuinulie Bwana Yesu, tuinulie Yawe, niinulie Baba. Angalie baba yule, angalie mama yule, ana uchungu Baba, biashara yake inanyang'anywa. Muinulie watu wa Baba, muinulie watu Baba, akamsaidie mama yule pale kazini, akamsaidie baba yule pale ofisini, akamsaidie kijana yule pale kazini, akamsaidie Baba. Ee Yehova, utuinulie, utuinulie wana wa ADM mfalme, wana wa ADM tunakuomba ukatuinulie watu, ukatuinulie watu watakaotushauri, watakaotushauri, tuinulie watu wenye mtaji mkubwa, wenye fedha.
Mwambie Yesu, niinulie hao watu.
Niinulie naomba uniinulie Baba, uniinulie watu kwenye taasisi mbalimbali, ukatuinulie watu pale mahakamani, ukatuinulie watu.
Omba, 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 omba
Ninaomba Bwana Yesu, ukatuinulie watu watakaopigana na wale wanaonipinga. Uniinulie watu Yesu, ukaniinulie tena, ukaniinulie Jehova, ukaniinulie Yesu, niinulie Yesu, niinulie Baba, niinulie Jehova, niinulie Yesu, ukaniinulie Baba, ukatuinulie watu, ukatuinulie watu kwa jina la Yesu.
Yesu. Wote Bwana Yesu wanaokuwa Bwana Yesu. Yesu naomba katuinue Bwana, katuinue watu Bwana Yesu, wote waliopingwa Bwana Yesu.
Yesu, ukatuinulie Jehova, ukatuinulie Yesu, ukatuinulie watu.
Yesu atuinue Bwana, wale tusaidie kwenye shida zetu Bwana. Yesu atuinue Bwana, katuinue kwenye kazi zetu. Yesu tunaomba Bwana, kwenye elimu Yehova, tunaomba katuinue Bwana. Hao watu Bwana, katuletee msaada, wakatuletee msaada Bwana, popote walipo Bwana. Yesu naomba Bwana, katuinue wafadhili Bwana, popote walipo Yesu, tunakusihi Bwana, ukatuinulie Bwana na mateso Bwana. Yesu atuinulie Bwana, wakati wa ugonjwa Bwana, wakati wa dhiki Bwana. Yesu nakuomba Bwana, ukatuinulie watu Bwana, popote walipo Yesu, tunakusihi Bwana, ukatuinulie mambo wetu, mama wetu nakuomba, ngome yetu Bwana, kimbilio la mchungaji wetu Bwana. Yesu nakuomba Bwana, ukatuinulie watu Bwana, ukatuinulie patakatifu pako Yesu, ukatuinulie saa hii Bwana. Yesu nakuomba Bwana, tunakusihi mfalme Bwana, tunakusihi Bwana, toka patakatifu pako Yesu, tunakuomba Bwana, ukatuinulie sasa Bwana, ukatuinulie Bwana, popote mahali tuliposhindwa Bwana. Yesu atuinulie Bwana, atuinulie Bwana Yesu, wakatuinulie Bwana Yesu, popote walipo Bwana, iwe kaskazini, kusini, mashariki, magharibi Bwana. Yesu nakuomba Bwana, kwenye biashara Bwana, Yesu atuinulie Bwana, kwenye elimu Bwana, tunaomba tuinulie Bwana, msaada kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana nakuomba.
katika jina la Yesu. Wale ambao hamjaoa na kuolewa, sema maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, jioni hii leo ninaomba ukaguse moyo wa mchumba wangu, wa mume wangu, wa mke wangu. Jioni hii leo Huo moyo, hiyo roho ya yeye ambaye umenipa kama mwenza kwenye maisha yangu, ninaomba e Bwana ukaamshe hizo roho za mwenza wangu, ukaziamshe. Amsha huyo ambaye umenipa kama mke wangu, kama mume wangu. E Bwana, ninaomba ukauamshe moyo wake popote alipo jioni ya leo, nenda ukamguse na maombi haya yaende huko aliko, yaende huko aliko, akaamshwe alipolazwa na wachawi wenye kulipinga. E Bwana, nenda amsha huo moyo, uamshe huo moyo, uamshe huo moyo, hiyo roho iamke sasa, iamke sasa, iamke sasa, iamke sasa, iamke sasa, iamke sasa, ikanitafute, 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 ikanione, ikanione, iamke, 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 iamke kwa jina la Yesu, popote ilipo hiyo roho iamke kwa ajili yangu, iamke kwa ajili yangu mimi, iamke. Mwachieni huyo, mwachieni huyo, mwachieni huyo aliye wa kwangu akaje kwangu, aliye wa kwangu akaje kwangu, akaje kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akaje sasa, akaje sasa, akaje sasa, akaje sasa, akaje sasa, njoo, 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 akaje sasa, mwachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, acha, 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 huyo aliye wangu akaje kwangu, hamtamzuia tena, hamtamzuia tena, hamtamzuia tena, kwa jina la Yesu, hamtamzuia tena. Mwache, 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 achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachieni. Sema Bwana Yesu, hawatamzuia tena huyo aliye wa kwangu akaje kwangu leo. Amsha moyo wake, amsha moyo wake, amsha roho yake, iamshe Bwana, iamshe Bwana, iamshe Bwana, mwamshe, mwamshe, mwamshe. Hatalazwa na wachawi, hatalazwa na mizimu. Amka kwa jina la Yesu, amka kwa jina la Yesu, amka kwa jina la Yesu. Wewe usinziaye, wewe usinziaye, leo hii ninatamka uamke, amka kwa jina la Yesu. Hautalazwa tena, hautalazwa tena. Kila usingizi wa kipepo leo hii uondoke, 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 uondoke kwa jina la Yesu. Nitaonekana kwa mume wangu, ataniona, atafanya maamuzi, hamtamzuia tena kwa jina la Yesu, hamtamzuia tena. Atakuja kwangu, ataniona, ataniona. Ee Bwana, ondoa, ondoa vitambaa nilivyofunikwa navyo. Ninaomba kwa mkono wa mtumishi wako, ondoa leo. Huo umemtuma Gideon, njoo huku mbele. Huo umemtuma Gideon. Niligusa wewe itakuwa hivyo. Thank you Lord. Asante kwa ajili ya Fidea. Yule uliyempa Fidea aende kwa Fidea sasa. Hatazuiliwa Fidea, ataolewa. Aolewe Fidea kwa jina la Yesu. Achia ndoa, ataolewa Fidea. Achieni Fidea aolewe. Hamtamzuia. Mguse Bwana Yesu Fidea. Gusa hilo eneo, gusa. Gusa hiyo eneo Yesu. Gusa.
Yuko wa kwake ambao Bwana amempa. Huyo sio mume wake. Kwa nini mnamlazimishia mwanaume mwingine?
Alichagua si mwenyewe.
Eh?
Chagua.
Alichagua mwenyewe. Alichagua mwenyewe.
Chagua mwenyewe.
Eh? Nyinyi kwa nini mnamng'ang'ania sasa kama yeye amemkataa?
Tunataka kumpata yule mwanaume.
Mnataka kumpata. Mnachotaka nini kwa huyo mwanaume?
Tunajua sisi.
Mnataka nini mmekiona kwa huyo mwanaume?
Tunajua.
Eh? Kitu gani mmekiona?
Kipo.
Eh?
Unakitaka cha nini?
Eh?
Unakitaka cha nini?
Nyinyi mnakitaka cha nini?
Na kazi nacho.
Mna kazi nacho. Sasa huyo mwanaume hatamuoa. Haya, mwacheni wa kwake.
Atakuwa huyo.
Hatamuoa.
Atamuoa.
Haya, toka. Toka. Toka na mwanaume wenu haraka. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost haraka. Come out. Come out. Come out, fire. Haraka, toka. Come out. Come out. Come out. Come out. Toka mwache. Toka mwache na mwanaume hatamuoa. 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 Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, hiyo ndoa nayo ninaivunja. Grace hataolewa na huyo mwanaume. Hataolewa na mwanaume wa kuzimu. Hataolewa. Mungu amepanga hivyo na leo tunasema hivyo kwa jina la Yesu. Hamtamtumia mwanaume wa kuzimu. Hataolewa na mwanaume wa kuzimu. Hataolewa na mwanaume wa kuzimu. Kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Come out. Toka haraka, mwache. Mwache. Muondoe huyo mwanaume haraka. Muondoe haraka. Muondoe haraka. Muondoe haraka. Beba na virago vyake vyote. Beba virago vyake vyote. Haraka. Haraka, beba virago vyake vyote. Beba hiyo ndoa yenu, toa hiyo ndoa, vunja. Toa hizo pete zenu.
Jina la Yesu.
Haraka. Mwache, mwache Grace. Mwache Grace. Toa hizo pete mlizomvika. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hamtamtumia wanaume wa kuzimu. Hataolewa na wanaume wa kuzimu. Ataolewa na mume ambaye Bwana atampa. Haraka. Beba virago vyenu vyote. Toka. Toka, mwache olewe. Beba, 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 beba vitu vyenu vyote. Beba vitu vyenu vyote haraka. Haongei, akiongea ndio mwekee mic. Beba haraka, toka. Kwa jina la Yesu Kristo. Hamtamtumia mwanaume wa kuzimu. Sema na mimi, Bwana Yesu, leo hii ninaomba yeyote ambaye kuzimu wamemwagiza aje kwangu ili aharibu maisha yangu, ninaomba aondolewe. Moto! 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 Mahusiano yote ambayo asili yake ni kuzimu, hayo mahusiano yaharibike sasa, yaharibike sasa, yaharibike sasa. Ninayaharibu kwa jina la Yesu, ninayaharibu kwa jina la Yesu. Mkataba wowote wa ndoa ya kuzimu niliyoingizwa, ninauvunja leo, ninauvunja leo, ninauvunja leo, ninauvunja leo, ninauvunja leo kwa jina la Yesu. Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Asante Yesu. Haya, wote mliojipanga kumzuia huyu, achia vyote, achia vyote vya kwake. Chomoka, chomoka haraka. Ataolewa huyu, atakuwa na mume wake. Mume wake aje kwake sasa.
Kwa nini hutaki aolewe? Eh? Kwa nini hutaki aolewe? Kwa nini mnamzuia Trifa? Kwa nini mnamzuia Trifa? Kwa nini mnamzuia Trifa? Kwa nini hamtaki aolewe? Kwa nini hamtaki aolewe? Eh? Mmemwezesha kwa nani? Mmemwezesha kwa nani? Eh? Mmemwezesha kwa nani? Eh? Eh? Nani anayejua? Unajua? Wapi umemwezesha? Wapi umemwezesha?
Ashaolewa bwana, he?
Wapi mmemwezesha? Wapi mmemwezesha?
Shafunga na ndoa.
Ehe. Na watoto nao, ana watoto wangapi? Watatu. Okay, mume wake yuko wapi? Eh? Mmemfungisha ndoa na nani? Mmemfungisha ndoa na nani? Mume wake nani? Mume wake nani? Mume wake nani? Fire! Mume wake nani? Mume wake ni nani? Eh?
Kisha kisije hapo.
Ulimwambia asije hapo. Nimekiambia kisije hapo. Wewe ni nani? Kwa nini mnamzuia asiolewe? Kwa nini mmemwoza kwanza? Eh? Shangazi yake. Umemwoza kwa nani? Umemwoza Trifa kwa nani?
Kidogo mimi.
Eh? Isa, mwambie kuongezea sauti hiyo mic. Basi badilisha mic. Umemwezesha toka akiwa na miaka mingapi? Akiwa na miaka mingapi? Akiwa na miaka miwili. Mmeelewa hii hiyo somo kwenu eh? Yeah. Ulimwezesha kwa nani? Eh? Eh? Ulichukua nguo ukazika. Eh? Umezika wapi hizo nguo? Wapi umezika? Hizo nguo umezika wapi? Eh? Eh? Kwao. Mume yuko wapi? Eh? Mume yuko wapi? Mume wake ni jiwe. Eh? Mume wake ni jiwe, ni mawe? It can't be mawe. Mume ni jiwe. Jiwe gani? Linaitwa nini hilo jiwe? Linaitwa jiwe gani? Eh? Jiwe linaitwa nini? Kwa nini unamchukia Trifa? Shangazi mtu. Unamchukia na rangi yake? Eh? Unakitabisha. Amewakosea nini Trifa? Trifa amewakosea nini? Trifa amewakosea nini? Eh? Eh? Kwa nini mnamfunga asiolewe? Aya, huyo mume mlete. Aya, toa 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 hiyo ndoa. Haraka. Haraka.
Huyu ataolewa na tajiri sasa hivi, huyu ana hela.
Ataolewa, ndio najua ana hela. Najua ni tajiri sana. Na huo weupe wake ndio moyo wake ulivyo.
Nimezika zile hela.
Umezizika wapi?
Fungulia akaunti huko.
Umefungulia akaunti wapi?
Niko kuzi.
Kumbe kuna watu mna akaunti kuzimu hapa eh?
Nina hela niko za kiume. Kinataabika taabika duniani. Uwe. Sasa nini huko? Kilishanipiga mimi siku zile.
Na nyinyi ndio mliomfanya Trifa sio anakuja huko eh?
Nilikifukuza hapo.
Ulimfukuza hapa.
Ndio.
Mkawa mnampeleka wapi?
Nikipa kazi.
Eh?
Sikuwa kikija hapa. Kitoto kija hapa mimi ninateseka.
Mkampeleka wapi? Mkampeleka wapi? Ngoja. Mlimpeleka wapi? Na wewe mnakumbuka alipotea eh? Hmm? Mlimpeleka wapi mlipomtoa hapa? Eh? Moto.
Shanitesa sana.
Haya, fungua hiyo, fungua mlango olewe na akawa tajiri. Hiyo akaunti yenu ya kuzimu tunaifunga kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila akaunti ya kuzimu iliyofunguliwa na kwa hiyo pesa zangu zinaibiwa, ninaifunga kwa jina la Yesu. Ninaifunga Duniani na mbinguni litafungwa. Na leo hii kwa neno hilo ambalo Yesu umeniambia, ninatumia neno hilo kufunga akaunti zote za kuzimu, ninazifunga kwa jina la Yesu, za mbinguni zikafungwe kwa jina la Yesu, zifungwe kwa jina la Yesu. Haya, achia na huyo mwanaume jiwe. Haya, jiwe kuja hapa. Kuna watu mmefungishwa ndoa na mawe. Haya, jiwe, mlete huyo jiwe. Mlete huyo jiwe haraka. Jiwe njoo hapa. Njoo ujibu kesi huku. Njoo ujibu kesi. Huyu amekuwaje mke wako? Amekuwaje mke wako huyu? Ninakuuliza kwa jina la Yesu. Amekuwaje mke wako huyu? Mawe hayazungumzi, yakipewa kuzungumza yatazungumza. Wewe jiwe ninakupa kuzungumza, utazungumza leo kwa jina la Yesu. Utazungumza leo kwa jina la Yesu. Umefanya nini kwa Tifa? Umefanya nini kwa Tifa? Kwa nini ulimkubali huyu? Eh? Kwa nini ulimkubali huyu? Haya, leo hii hiyo ndoa ninaivunja. Haitakuwepo tena baada ya hapo. Utajiri wa Tifa utarudi. Atakuwa tajiri, atarudi kuwa tajiri. Haya, chomoka jiwe. Moto! Kwa jina la Yesu. Haya, leta. Haya, shangazi kuja. Kusanya na hao uliowaleta kwa Tifa. Wakusanye wote. Shangazi, kusanya jiwe na watoto wake. Open the legs. Kusanya, mkusanye huyo mume uliyempa. Sema Bwana Yesu, ikiwa nimeozwa toka mchanga, hiyo ndoa leo hii ninaiharibu, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ndoa yoyote iliyofungishwa kuzimu na wanaume wa kuzimu, kwa jina la Yesu, leo hii ivunjike, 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 inakataa kwa jina la Yesu. Wewe toka miaka miwili umeozwa, utaolewaje sasa? Huyu binti mrembo mzuri sana huyu. Eh? Wanaume wanakuja wanamwacha. Haya, toka! Na leo sitamwacha huyu mpaka amefunguka. Mwache. Mwache. Wewe shangazi, makao yako ni wapi? Wewe shangazi, makao yako ni wapi? Wapi makao yako? Wapi huko? Wapi?
Yuko hapa nyumbani hapa hapa kwa sema
Wapi? Nyumbani wapi? Wapi? Kwa wapi? Unaishi wapi? Nyumbani wapi? Tamka. Eh?
hapa nje.
Ndio unakaa naye? Ndio unakaa naye?
Huyu nishamrudisha, najua alipo huyu.
Eh? Eh? Unajua aliko?
Sasa naenda kumchungulia.
Unaenda kumchungulia wapi?
Sasa nilipomweka.
Umemweka wapi?
Sasa nimwambia nimemzika huyu akiwa na miaka 2.
Umemzikia wapi?
Si nyumbani kwao.
Nyumbani kwao. Sehemu gani nyumbani kwao? Sehemu gani nyumbani kwao? Eh?
Shamba.
Shambani. Unaitwa nani?
Mimi hapa.
Eh?
Mimi hapa.
Kama unaitwa nani?
Mimi hapa.
Unaitwa nani?
Jina langu.
Ndio. Unaitwa nani haraka? Eh?
Laure.
Lauria.
Laure.
Eh?
Laure bwana.
Laure.
Ndio.
Laure nani? Laure nani? Eh? Mausa. Unajua saa nyingine hata na mimi mwenyewe nashangaa eh? Yaani nachoka kabisa. Haya, mtoe kwenye hilo kaburi uliomweka. Mwacha mtoe. Mtoe kwenye kaburi haraka. Nenda kamtoe. Nenda kamtoe haraka. Nenda mtoe Tifa. Kafukua ile kaburi kumweka. Nenda sasa haraka. I command you to go. Nenda kamtoe Tifa ulikomweka. Nenda haraka. Nenda kamtoe Laure haraka. Kamtoe Tifa ulikomweka. Kafukue hilo kaburi, toa hiyo nafsi yake. Kwa utaratibu.
Fukue, mtoe, fukue hilo kaburi. Kuja hapa. Nenda, toa kila kitu chake. Mtoe kila kitu chake. Haraka. Fungua na hela zake. Rudisha utajiri wake. Rudisha utajiri wake haraka. Rudisha haraka kwa jina la Yesu. Rudisha utajiri wake. Na hiyo akaunti funga. Lete pesa zake huku. Rudisha, lete hapa. Lete hapa vyote. Haya jamani, utajiri wake umerudi, nani yuko tayari kumuoa? Ametoka hapa anajua namba za simu za maana tushasikia tajiri. Toka, toka, toka. Haya, leo beba virago vyako. Mwachie Trifa. Mwachie Trifa ataolewa. Acha. Toa na huyo jiwe wako ondoka naye. Muondoe na huyo jiwe wako haraka. Muondoe haraka. Kwa jina la Yesu, haraka mtoe. Mtoe huyo jiwe, njoo. Mtoe huyo jiwe haraka, haraka. Mwacheni Trifa olewe. Haya. Come out. Mwache tu. Come out. Achia mume wake aende kwake. Acha haraka, toka. Haraka. Haraka. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Kwa jina la Yesu Kristo. Haraka, chomoka. Thank you Lord. Chomoka, chomoka. Laure, beba vitu vyako vyote, beba. Beba vyote. Fire Holy Ghost. Waka moto. Order, order. Order now. Okay, thank you. Out! Out! Kwa jina la Yesu. Haraka. Beba virago vyako, toka. Mwache Trifa. Thank you Lord. Na hakuna kurudi tena. Na huyo mume uliyempa jiwe, we cancel that marriage by in the name of Jesus Christ. Hiyo ndoa tunaivunja leo. Haya, jiwe toka. Jiwe toka, toka. Toka humu ndani, navua pete zako ulizomvisha. Kila ulichomvisha Trifa leo nakivua kwa jina la Yesu. Hiyo kofia yenu ninaivua kwa jina la Yesu. Come out! Come out! Toa na hao watoto. Hata wanyonyesha watoto wako kuzimu hao. Hawatanyonya, watakaojaribu kunyonya hapa, moto wake. Chomoa vyote kwenye matiti yake. Na mtamfunga huyo asizae. Atazaa watoto wengine. Haya, Laure, na wewe mwenyewe beba virago vyako. Asante Yesu. Beba virago vyako. Asante Yesu. Trifa. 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 Kila kisicho haki. Mwacheni Trifa, iacheni maisha yake sasa. Hamtamtinga tena Trifa. Toka. Toka Laure na vitu vyako vyote. Haraka. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you.
Wale ambao bado hamjaombewa kwa ajili ya kuolewa.
Njoo, njoo. Thank you Lord. Bwana Yesu, ninamuinua Claudia mbele zako. Ninaomba ikawe kwake kama ambavyo ameomba, kama ambavyo ameamini. Yeye ambaye umempa akaje kwake, akaonekane tena kwake, ukaguse moyo huo kama ambavyo Yesu umeridhia wewe. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord.
Tumia tena mwili wake kuanzia leo. Hamtatumia tena mwili wake kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Asante Yesu kwa ajili ya Jacqueline. Father, I pray that Jacqueline be delivered. I cancel every spiritual marriage. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ndoa ya siri aliyofungishwa Jacqueline, I cancel it. I cancel it. Ninavunja ndoa zote za siri ambazo Jacqueline amefungishwa usiku, mchana, kwa jina la Yesu Kristo. Haraka, mwache. Mwache Jacqueline haraka. Mwache Jacqueline haraka. Mwache leo kwa jina la Yesu Kristo. Come out! Come out! Come out! Haraka. Acheni ndoa yake. Acha mahusiano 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 yake. Fire of the Holy Ghost. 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 Come out. Come out. Come out. Come out. Out. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya ndoa ya Bwana Yesu ukamfadhili. Ukamfadhili Bwana, mfungulie huo mlango. Yeye ambaye umemridhia kwako, akaje kwake na akakurudia akamuone. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Yesu. Grace akawe na mume wake Yesu. Grace akawe na mume wake Bwana Yesu. Hataolewa na mwanaume yeyote wa kuzimu. Hataolewa laana. Grace hataolewa na mwanaume yeyote wa kuzimu. Ndoa za kuzimu, mahusiano ya kuzimu tumeyafuta leo kwa damu ya Yesu. Tunayafuta leo kwa damu ya Yesu. Tunayafuta leo kwa damu ya Yesu. Haraka, wacha. Haraka. Kwa jina la Yesu, haraka. I break that friendship. I break that friendship. Navunja huo uhusiano leo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Yesu. Ninaomba Mungu Baba, kama ambavyo amridhii, kama ambavyo umemtumaini wewe, mfungulie huo mlango leo. Ninaomba Bwana Yesu, wote ambao wamehusika naye, wamehusika kinyume cha maisha yake, wamehusika kinyume cha utumishi wake, ukawaondoe Bwana, ukainua watu wenye nguvu zaidi ambao watashindana nao wanaoshindana na sisi kila eneo la maisha yake Yesu. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Asante Yesu, asante kwa ajili ya Gertrude Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, wewe unawaridhia wanadamu, unayaridhia maisha yao, ninaomba ukamridhie sawasawa na kusudi lako katika maisha yake. Kusudi la ndoa ulilokusudia ya Gertrude likafunuliwe kwake Bwana. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Kuna siku moja tulikuwa tumekaa pale nje kwenye tent, kuna kitu nilikwambia nimeona kitu fulani. Unakumbuka? Tulikuwa tumekaa mimi na wewe pale kwenye tent, nikakwambia naona kitu fulani. Hebu angalia sana mitazamo yako Gertrude. Sawa? Kuna vitu vingine unajizuilia mwenyewe. Sawa? Unavyovielewa wewe sivyo vilivyo.
Sio mara vyote vitakaa hivi. Kuna kitu nilikiona pale nikakwambia cha mahusiano. Sasa kwa nini mimi nakumbuka huku kumbuki? Wewe ndio unayepokea. Hebu chunguza namna unavyofanya assessments zako. Sawa? Usichanganye nafasi yako ya kazi na maisha haya mengine. They are too distinct. Umeelewa? Usichanganye nafasi yako nini ya kazi, alafu analysis za kazini ukazileta na huku. Mungu akusaidie. Nimeishia hapo. Asante Yesu. Ninaomba Bwana Yesu mtenge Upendo na kila kusudi la uharibifu ya kila wanaume wa kuzimu. Hawatamkaribia, hawatamkaribia Bwana Yesu, hawataamshwa kuja kwake na walete uharibifu. Na leo hii ninaharibu kila kusudi la uharibifu kwenye maisha ya Upendo katika jina la Yesu Kristo. Kila mwanaume wa kuzimu, ahadi yoyote ya kuzimu iliyotolewa kinyume cha Upendo, I cancel it in the name of Jesus Christ.
Unataka mke?
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Hapana bro, achana na kamera yangu. Nani amekwambia? Nani amekwambia unipokee lakini?
Ninaomba wenye watoto mje, watoto beba watoto ndio nao. Ninaomba Bwana Yesu katika ndugu yangu ukamwinulie watu ambao wataona karama zao, wataona vipawa na karama ulivyoweka ndani yake Yesu. Mwinulie watu watakaomfadhili katika maeneo yote ya maisha yake Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamuongoze, muongoze katika kuchagulia watu watakaomsaidia, wazazi wake na ndugu zake Bwana. Asante Yesu kwa ajili ya
Chukua kamera yako. Wewe mama unisaidie. Sasa ni kweli.
Angalia mtoto. Mlete. Mlete. Yaani maisha uliyoona leo pale kuondoka. Sawa? Huyu mtoto ni wa maombi. She can sense things. Umeelewa? Ana uwezo wa kusense vitu ambavyo vinatakiwa kutokea vile. Sikutaka kuongea sana na wewe siku ile. Ana uwezo wa kusense huyu mtoto hatari iliyoko kwake. Umeelewa? Sababu amekaa katika hilo tumbo. Simama sana kwenye maombi, bado hujavuka kwenye hilo eneo bado. Umeelewa? Bado. Pray. Sawa?
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Bwana Yesu, mimi siwezi.
Kwa mama yeye aendi kwenye maombi.
Aje kwenye maombi.
Kila siku namwambia nenda kwenye maombi, yani asikii, sababu anakwambia anajisikia kukimbia, naambia nenda kwenye maombi.
Haya, kila roho inayomkimbiza huyu, toka. Kila roho inayomkimbiza Umi, hamtamkimbiza tena. Hamtamkimbiza usiku, hamtamkimbiza mchana. Toka. Haraka. Haraka. Simama hapo. Haya, fundisha watoto wa huyu mama. Watoto wa huyu mama hamtawagusa. Hamtawagusa watoto wa huyu mama. Haraka. Haraka, haraka. Toka navyo. Toka navyo. Toka navyo. Hamtaharibu watoto walioko katika hili tumbo. Hamtaharibu watoto walioko katika hili tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza mama, mtoto huyu nenda kwenye maombi, nenda kwenye maombi. Sawa. Ukicheza utakuwa chizi kweli. Umeelewa eh? Ukicheza utakuwa,
Ndani mchana aingia anaogopa.
usiogope tena. Kuna likitoka kutupia kuondoa. Sasa kazana na maombi.
Ndani anaogopa, mchana anaogopa. Yaani haingii ndani, anakwambia anaogopa.
Wewe ni mtu mzima. Unachoshauriwa kifuate. Sawa? Usipofuata tena nitaomba waje wakusumbue kweli yani. Ili wewe unakuja kanisani. Naomba tumuombee mama mtoto alete hela. Mama anaitwa Hadija, mtoto anaitwa Mwanahamisi. Wajawazito. Uko peke yako mjamzito? Eh? Umemleta wewe? Wewe.
Mike. Mpe mama. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua tumeongea mambo ya kuoa leo, kwa hiyo nakuelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Naona network hazipo sasa hivi. Paulo.
Huyu mama,
Ngoja kwanza Paulo wewe. Naona leo kwako umekushikia. Network hazipo hapa hivi. Basi Mungu akutunukie. Mama, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama nilimleta mimi, nilipiga simu nikakosea, akapokea yeye.
Akapokea yeye.
Ehe, nilikuwa nataka msichana wa kazi. Akasemaje, mimi nipo kijijini huku sina kazi yoyote, dada nije? Mimi nikasema mbona wewe mtu mzima, mimi sitakuweza. Akasema hakuna, mimi nimechoka maisha kijijini, naomba nije kwako.
Shika tu, shika. Mimi nakushikia na kamera yangu.
Nikamwambia una mtoto? Na mtoto wa kiume huyu wa mwisho, naye hapa nyumbani hana kazi. Nikamwambia basi mpe simu, nikaongea naye. Nikamwambia mama yako anataka kuja, umeridhia na mama yako yuko vizuri, lakini akija kwangu atakwenda kwenye maombi. Huyu mama akasema haina shida, mimi nakuja, nitakwenda kwenye maombi. Ni moja kwa moja nikajua ana mambo ya ajabu ajabu. Nikamwambia basi nikamtumia nauli.
Ana.
Akaja. Alipofika akasema mimi na watoto watatu, wanne, lakini hao watoto hawanisaidii chochote yani. Mimi nikasema hapo pana tatizo, twende kanisani. Bahati nzuri akakubali. Ndio maana leo nikamleta.
Very good. Umefanya vizuri sana. Hebu mpigieni makofi. Unaitwa nani jina lako tena? Unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Stella Agustino.
Stella. Pigeni makofi Stella tena. I come against you by the precious blood of Jesus Christ.
Hili jina naomba tusimame. Anaitwa Rehema.
Mm.
Wa pili anaitwa nani?
Rukia.
Eh?
Rukia.
Rukia. Watatu anaitwa nani?
Ismaili.
Ismail.
Mm.
Wa nne anaitwa nani?
Mwanahamisi.
Ndio huyo yuko Dubai.
Mm.
Mmesikia hayo majina eh? Naomba tumwombee huyu mama. Hawezi kuwa amezaa watoto alafu aone faida ya watoto. Sawa, mama sogea huku mbele. Nyanyua mkono wako kume juu. Huyu mama anaitwa Hadija. Mwenye kukumbuka jina la Rukia, Ismaili, Rehema na Mwanahamisi. Just pray. Sawa, watu wanne. Wanne. Naona hao wengine unawajua wewe. Wanne. Wa kwanza anaitwa nani? Wa pili anaitwa nani? Wa pili, wa tatu anaitwa nani? Wa nne anaitwa nani? Hawafanyi nini? Na tunaenda kuomba nini? Mungu akafanyeje? Akaguse mioyo yao, akaamshe roho zao, wamkumbuke Hadija. Haleluya. Haleluya. Nyanyua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na sisi tunakuamini wewe. Wewe ni Mungu unayegusa mioyo ya wanadamu, na ujapoigusa inafanya mapenzi na makusudi yako. Jioni hii leo, kwa neno hili ulilotufundisha, kama ambavyo uligusa mioyo ya watu ambao waliambatana na Sauli, nasi tunaomba ee Bwana ukaguse mioyo ya watoto wa Hadija, tunawaombea ukasikia maombi yetu huko waliko, wakaguswe mioyo yao. E Bwana, tunaomba Rehema aguswe, moyo wa Rehema, roho ya Rehema iamshwe kwa ajili ya Hadija, kwa jina la Yesu. Tunaomba e Bwana, roho ya Zakia iamshwe kwa jina la Yesu, iamshwe kwa habari ya mama yake, kwa jina la Yesu. Tunaomba roho ya Ismaili iamshwe, moyo wa Ismaili uguswe. E Bwana, tuma malaika wakaguse moyo wa Ismaili, akumbuke mama yake, amfadhili mama yake. E Bwana, tunaomba kwa ajili ya Mwanahamisi, tunaomba e Bwana ukaguse moyo wake. Pray for 1 minute. Shika mama tumbo lako. Ninaomba Mungu roho yoyote inayomzuia Hadija.
Tunaomba uguse moyo wake Bwana popote ulipo.
Haya, haya, haraka, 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 haraka kwa jina la Yesu.
Tunaomba Bwana Yesu popote uguse roho yake kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu aliye hai. Popote alipo Bwana Yesu, moyo wake Bwana ukaguse Bwana roho yake Bwana Yesu, ikaguse Bwana watoto wake wote Bwana, roho yao ikaguse Bwana, mioyo yao, roho zao zikaguse Bwana Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai.
Haraka, achia watoto wake, achia watoto wake, achia watoto wake.
Popote ulipo ikaguse sasa, ikaguse sasa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Haraka, haraka, toka, achia watoto wake, achia watoto wa Hadija, achia watoto wa Hadija kwa jina la Yesu,
Popote ulipo sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Achia,
achia watoto wa Hadija kwa jina la Yesu.
achia wote kwa jina, achia wote kwa jina la Yesu aliye hai.
Fire! Fire! Achieni watoto wa Hadija, achieni watoto wa Hadija. Sema Bwana Yesu, wachawi wote waliozuia uzao wa tumbo la Hadija waachie, waharibiwe, kazi zao ziharibiwe, uchawi wao tunauharibu. Moto, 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 moto! Watu wote wanaohusika na watoto waliotoka katika tumbo la Hadija wamwachie, achia, achia watoto wake, watamhudumia, hamtawatesa wala kumtesa Hadija kwa jina la Yesu. Fire! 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 Kwa jina la Yesu tunawaamuru wote ambao mmemzuia Mwanahamisi huko Dubai, mtamwachia leo, mtamwachia leo. Atamkumbuka mama yake, atamtumia pesa, atamtumia vitu vitakavyomsaidia Hadija kwa jina la Yesu. Mwachieni huyo, achia nafsi yake, atume pesa.
Kwa jina la Yesu. They are coming out. Hamtamtesa huyu mama tena. Huyu ni mama mzuri tu. Umeelewa? Ila umemwonea. Huwezi ukazaa watoto wanne wasikujali. Haiwezekani, kazi za shetani tu. Na leo ukamsaidia mama yako huko ukamkumbuke huyu, hata wewe uliyeko hapa. Aya, toka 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 toka. Haraka, mwache. Mwache, mwache. Mwache, toka. Toka. Kwa nini mmezuia watoto wake? Kwa nini mnazuia watoto wake? Kwa nini mnazuia watoto wake? Ah, toka toka, mwache, mwache Hadija. Acha na watoto wake wafurahie. Ili ni jini. Acha watoto wake wafurahie. Haraka, toka, toka. Toka. Haya, beba. Mwacheni huyu. Achia watoto wake. Achia watoto wake. Kwa nini mmezuia watoto wake? Kwa nini mmezuia watoto wake? Aya, achia watoto. Achieni Hadija afurahie watoto wake. Haraka. Haraka. Come out. Toa watoto na vitu vyenu vyote. Toa na vitu vyenu vyote. Toa na vitu vyenu vyote. Achia watoto wake. Achia watoto wa Hadija wote. Achia wote kwa jina la Yesu. Haraka. Chomoa, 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 chomoa. Asante Yesu. Asante Yesu. Mama umemwonea sana. Haraka, haraka. Fungua na watoto. Fungua watoto wa Hadija. Wafungue wote. Wafungue wote haraka. Kwa jina la Yesu. Hakuna jini litakalobaki humu ndani. Hakuna mtaabishaji yeyote atakayebaki ndani yake. Haraka, haraka, haraka. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru.